Mji wa Ujiji ulioko katika mkoa wa Kigoma una historia ndefu na ni miongoni mwa miji ya kale ya Afrika Mashariki na Kati, ikihusishwa biashara ya utumwa kutoka Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni katika eneo hilo hilo la Ujiji ndipo mvumbuzi wa kimataifa Dr. Livingstone alipofikia akiwa katika safari zake zilizomtoa katika pwani ya Afrika Mashariki hadi Kongo. Kwa sasa kuna makumbusho maalum ya heshima yake ya Dr. Livingstone kwa kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Lakini nusu ya karne baada ya uhuru wa Tanzania, umaarufu wa mji huo mkongwe umeporomoka na hali ya maisha ya watu wake imeendelea kuwa duni. Ayo TV na millardayo.com ilifunga safari mpaka katika mji huo mkongwe wa Ujiji na kutana na mzee Ramadhani Bilali mwenye umri wa miaka 94 ambaye ni mkazi wa Ujiji kwa muda mrefu sana, kutuelezea kuhusiana na historia nzima ya mji wa Ujiji.
Mimi ni Mzee Ramadhani Bilali Katele.
Sasa hivi labda una umri gani hasa?
Sasa nina umri karibu miaka 94.
94. Na ni mkazi wa hapa hapa Ujiji.
Nakaa hapa hapa Ujiji, mtaa wa Mnazi Mmoja, kata ya Kitongoni.
Na miaka hiyo yote 94 ulikuwa unaishi hapa hapa Ujiji?
Hapa hapa naishi hapa hapa.
Okay. Labda unaweza kutupa historia fupi kuhusiana na Ujiji, kwa nini iliitwa Ujiji, hapo mwanzo ilikuwa inaitwaje kwa ufupi zaidi?
Hapo mwanzo ilikuwa inaitwa Bugoi, na imekuja kubadilika kufuatana na watu kutokana na sehemu za kaskazini huku Buha, wakati wa misukosuko ya utumwa na serikali za kizungu.
Okay.
Hapa kwa historia niliyoipata mimi kutokana na wazee, wanasema hapa Ujiji walikuja watu watatu kutoka sehemu za kaskazini huko, sehemu za Burundi na wapi huko kutokea. Watu hawa walikuwa ni watu wamoja, mtu na ndugu zake, ni ndugu wamoja.
Walikuwa ni ndugu. Okay.
Sasa mmoja huyu alifikia mahali mnaposikia kwamba hapa ni Kigoma, mnasikia kwamba hapa ndiyo Kigoma. Alikuwa katika hao watu watatu alikaa mmoja anaitwa Kagoma jina lake.
Kagoma.
Na hapa mnasikia Ujiji, alikuwa ni mtu ndugu wa huyu wa kwanza nimemsema, anaitwa Kajiji.
Kajiji. Yaani ilikuwa ni Kajiji na Kagoma.
Yeah. Na Kagoma.
Okay.
Halafu huku Kasimbo, mmesikia jina la Kasimbo na ni Kasimbo hii na Ujiji ni moja tu. Alikuwa anaitwa katika watu hawa anaitwa Rusa, ibi ilikuwa inaitwa Rusambo.
Rusambo.
Kwa Rusambo.
Okay, na ilikuwa labda mwaka gani kipindi hicho kama unakumbuka?
Mimi sikumbuki, ni zamani sana.
Zamani sana.
Kabla sijazaliwa.
Okay.
Mimi naipata story hii kwa wazee.
Okay. Sasa labda utueleze sasa Kajiji na Kagoma ikawaje sasa ikawa Ujiji Kigoma, ilikuwaje kuwaje?
Ilikuwa Kigoma na Ujiji, watu wakitoka huko safarini kwa makwao huko, wanasema sisi tutakwenda kwa Kagoma. Kwa Kagoma zilipoingia serikali hizi za kikoloni, ndio wakasema hapa hii Kigoma, Kagoma wakaita Kigoma. Kwa Kajiji wakaita kwa Ujiji.
Ujiji. Okay. Ndio ilikuwa hivyo.
Ndio ilikuwa hivyo.
Okay.
Kasimbo ilikuwa ni Rusambo. Zamani kama mtu anasikia kuna jina Rusambo, basi ilikuwa ni Kasimbo, ndio wakaipa Kasimbo jina.
Okay. Na kipindi hicho labda wewe ulikuwa unafanya kazi, yani kipindi cha ujana ulikuwa unafanya kazi wapi?
Mimi nimezaliwa 1925. Mimi shughuli zangu nilipokwisha kupata kutoka kusoma, niliingia kazi ya mosquito finder.
Okay. Na Ujiji tumeona kwamba Kuna makabila mengi, hususan labda utuelezee kipindi cha nyuma Ujiji ilivyoanza, walikuwa watu gani hasa wanaishi katika maeneo haya?
Huku walikuwa wanaishi sana watu kutoka sehemu za Kongo, ndio walikuwa wanaishi sana huku. Wenyeji walikuwa ni wakutafuta sana mmoja mmoja. Lakini watu wengi wametoka Kongo, wametoka Burundi, wametoka na sehemu za baada ya kusha kuwa treni na kuwa tayari sasa ndio wakatoka watu kutoka pwani huko wanaingia huko.
Lakini sana sana chimbuko la kabila ni kabila gani ambalo linaishi sana Ujiji?
Chimbuko la hapa, chimbuko la watu wanaishi sana Ujiji ni Wagoma, hasa wenyeji ni Waha. Halafu Wagoma, Wahorohoro, makabila mengi sana hapa. Pana makabila karibu 12. Wako makabila 12, kila kabila unajua Mnyamwezi, Msukuma na wanaishi sana hapa. Watu kutoka Zambia kama sisi wazee wetu kutoka Zambia wametuzalia hapa hapa.
Okay. Labda kwa mtu ambaye aliyoko mbali na Kigoma, hajawahi kufika Kigoma Ujiji, kipi ambacho unaweza kuambia unachojivunia katika Ujiji na ukarimu wa watu wa Ujiji, kipi ambacho mnajivunia hususani wakazi wa Ujiji?
Sisi watu wakazi wa Ujiji tunajivunia kwanza ukarimu na kujua utu ni kitu gani, na tunapenda sana watu. Mtu yote akifika hapa lazima akaribishwe vizuri, umjue vizuri na muulize vizuri wewe umetoka wapi. Kama hana nafasi ya kulala, watu anapatiwa nafasi ya kulala mpaka anamfanya shughuli zake mpaka anaondoka. Sisi tunapendelea sana vyakula ni vingi. Mimi asili ya vyakula hapa ni mihogo hii, mahindi, tama, kunde, maharage haya
Okay.
na vingine vingine.
Okay.
Vyakula kwa jumla vile kuja ni chakula ni chakula tu.
Okay.
Tuchague.
Okay, kuna kipindi fulani hivi ni tuliuliza watu wanasema kwamba Ujiji watu hawaruhusiwi kujenga sehemu za kulala wageni, hususan gesti, labda baa nini. Labda kwa wewe mzee ambaye umeishi miaka mingi sana hapa, unaweza kulizungumziaje hili? Kweli wazee wa hapa wanakataa kuhusiana na mambo kama hayo, gesti pamoja na mambo ya baa kuwa katika mji huu mkongwe wa Ujiji?
Huu mji hii gesti imekuja ni hivi sasa, lakini zamani watu hii gesti walikuwa hawajui kuwa inatumika kwa kazi gani. Pili walikuwa wanajua, alafu wanasema kwamba hii gesi ni kitu kinachozuiliwa sana, watu hapa sana ni watu wa dini. Kuweka vitu vya kufanya uasherati kwa walikuwa hawapendi sana. Watu wa dini walikuwa hawapendi. Kama ni gesti tu hivi zimekuja sasa hivi ndio wanapangisha watu na kufanya ngono humo na nini kila kitu.
Okay. Sasa tumeona kwamba Ujiji hamna vitu kama hivyo, labda sababu ni ilikuwa ni hiyo kwamba wazee hawataki hivyo vitu vijenge.
Walikuwa hawavitaki. Watu walikuwa ni watu wa dini kabisa. Kama dini za Kikristo zilikuwa za Kikristo, zilikuwepo, walikuwa hawabuguziani na dini za zinginezo.
Nataka jambo moja utuelezee kuhusiana na mji wa Ujiji. Watu huwa wanabeza au kusema kwamba mji hauendelei, umekalia vile vile. Toka zamani nyumba ni zile zile za kulisishana, yaani hawajengi majumba mapya. Labda unaweza kuzungumza nini sababu ya mji wa Ujiji kwa nini hauendelei?
Hauendelei. Shughuli za kujenga kitu ni fedha. Fedha hapa ndogo sana, mpito wa fedha hapa hakuna sana. Hapa ni watu kulima na kuvua hapo ziwani, na wavuvi si wengi, ni wachache. Mji utakwenda na nini? Kazi za serikali ni chache, mji utakwenda na nini? Kwa hiyo hapa petu mapito ya pesa ni machache sana, hakuna kampuni, hakuna nini. Na hasa mji wa Ujiji huu uko nyuma sana.
Ndio hivi inaonekana hivi sasa afadhali kuliko ni siku za nyuma. Sasa afadhali kidogo, watu kidogo wanaendelea kujenga jenga vizuri.
Okay.
Kitu kilichotokea hapa Ujiji ilikuwa ni vita ya Arabia Kongo na Tanganyika
Ilikuwa mwaka gani?
32,
Okay.
mwaka 1932.
Ilikuwaje?
Watu walipigana wenyewe kwa kudaiana pesa. Hii ilionyesha matokeo mabaya sana hapa.
Walikuwa na pesa za nini?
Si mmoja alikwenda kudai kwa mwenzake, kwa mdai tena, sio mbali hapa, karibu karibu tu.
Okay.
Kwenda kumdai. Sasa yule akapata ghadhabu akampiga yule mama. Yule mama alipopigwa yule akwenda kwa mume wake kule, akapata ghadhabu, akaja kuwaita watu wa ndugu zake na wakaja kumuuliza huyu bwana hapa, ndio ikazidi
Ikatokea vipi?
katokea vita hapo.